Kutokwa povu. Tukiwaambia kwamba vyama vimeshagawanyika, mimi hiyo nimekuwa nikiongea long time. Hicho chama kina makataba makataba, yani ina vikundi. Hiyo CCM ilishaoza miaka iliyopita. Kuna timu hawa, kuna timu hawa, kuna wabunge hawa, kuna madiwani hawa. Yani kila mtu, yani Samia pale na watu wake, Kikwete na watu wake, Makonda na watu wake, Chimba na watu wake, huyu na watu wake, kila mtu ana watu wake. Yani kila kenge mnayemjua nyie ana watu wake. Kila kenge mnayemjua nyie ana watu wake. Sasa unabaki unajiuliza kwamba sikizeni huko.
Sasa mimi nauliza, we Mayaya uwe na wakwako.
Unasikia?
Na Jamali awe na wakwake.
Ngoja.
Sasa hivi nataka kuwaambia wako watu hawana kazi ndani ya hiki chama zaidi ya kukigawa.
Makonda huyo.
Sasa hivi wameanza.
Na Samia huyo.
Kila mtu anatafuta mwenyekiti wake wa kata.
Na Kikwete huyo.
Kila mtu anataka watawi.
Unaona anafumalizana wao kwa wao.
Anaunda safu. Sasa mimi nauliza, we Mayaya uwe na wakwako.
Unasikia anafuata kupakana wao kwa wao.
Na Jamali awe na wakwake. Na mimi niwe na wakwako.
Unacheza Mungu. Damu za Watanganyika.
Sasa wa CCM ni wapi?
Huyu msenge wa Wasira anaropoka nini wakati amekuja kutubamata sisi watu waliofiwa? Akamsifia yule malaya mbovu Samia. Unaona mmeanza kubamazana? Hata miezi 6 haijawa mtu anaanza kuongea mambo ya urais hata miezi 6. Mtu hivyo kama ni bosi yake sana kuua na kumaliza anataka urais. Kwa sababu Msenge kaidiwa nao Makenge, kaidiwa na Poma, kaidiwa na nini na Samia na Kikwete. Kwamba baada, kwa sababu wote wauza maunga. Wote mauza maunga ile grupu lote. Kwa hiyo wanataka waendeleze mielezo yao. Ndio maana yule Kenga akaja na pale alikuwa anamwambia nani? Alikuwa anamwambia huyu nani?
Sasa wa CCM ni wapi?
Hawapo, sema imeshakufa. Imeshakufa. Imebakia na Tanganyika.
Maana tunataka wawe wote wa CCM.
Ona Nani wa kuwa CCM msenge?
Lakini Mayaya ukitaka wakuchague, wakuamini tu. Kama huyu mtu safi, ana sifa zote. Mtugawie chama chetu. Tena sio huku chini. Nimeambiwa na wengine wanazungumza urais wa mwaka 30.
Nani Makonda?
Mwaka 30.
Ehe.
Leo.
Leo
tumemaliza uchaguzi mwaka jana. Sasa situjenge kwanza nchi.
Mtajengaje nchi malaya msenge wewe wakati nchi imewashinda wewe Wasira?
Tufanye maendeleo. Urais wa mwaka 30.
Wasira chama kimeshawashinda.
Nani umesema na Mungu kwamba utakuwepo?
Nimeshamwambia Makonda ufike, umesikia?
Wewe kwa nini unamtest Mungu
Umeongea na Mungu utafika. Wasira mwenyewe anakupaka.
Unaacha Mambo yaliyopo ya kutekeleza ilani, ya kujenga upya chama, unaanza kuzungumza urais, mimi naunga mkono fulani. Unamuunga mkono nani amekwambia atakuwepo?
Umeona? Nani amekwambia atakuwepo? Kumamako.
Utakuwepo.
Mtauana, mtamalizana.
Acha hiyo, twende tujenge chama.
Acha hiyo.
Kwa muda mfupi kuelekea uchaguzi.
Sasa nasikia baada ya hii statement ya huyu Wasira, Paul Makonda amepanga kumaliza. Amesema huyu mtu mzima ovyo kwanza kashakula chumvi kamaliza na bado hataki kustaafu. Paul Makonda anakuambia anapita naye kama upepo wa Wasira. Hehe. Paul Makonda nakwambia ninapita naye kama tena, nakwambia kabisa ningejua. Amemwambia Samia tungejua huyu angeongea haya maneno kabla ya nani ya huyu Luvumi. Lukugi sijui Luvumi ni nani? Hao watu mimi siwajui majina yao, masenge masenge ya CCM. Lukuvi sijui Lukuvi. Anakwambia angeongea maneno kabla Lukuvi angemwacha, angepita upepo naye kwanza. Angepita naye upepo naye kwanza, ila ameahidi Makonda anapita na upepo na huyu Ngedere, huyu Sokwe aka nani?
Ya uchaguzi.
Wasira.
Tufanye uchaguzi, alafu uchaguzi ule utusaidie chama chenye nguvu zaidi kuelekea mwaka gani?
Wasira amjibu Makonda, unauwaza urais wa 2030 utakuwepo?
30.
Mimi sio nimeshasema kama atakuwepo. Nimemuuliza Makonda atakuwepo kweli? Afiki huyu. Afiki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wino inshallah.
Kuelekea mwaka gani?
Inshallah. Huyu nani tena? Ngoja niwaambieni, wanataka urais hatari. Yaani wote wanataka urais. Na ndio maana pia hata ule Msenga ameumia. Ameumia kwa sababu gani? Huyu Mwigulu Nchemba. Mchengerwa nani yule kuawa yule.
Lukuvi sijui Lukumi whatever kuuawa yule na kina Samia, walikuwa ameshapanga yeye ndiye atakuwa nani, yeye ndiye atakuwa msimamizi wake katika urais wake atakaopata. Sasa mtangulizi wake ameuawa mapema na issue ilikuwa imeshafika kwa Makonda na Samia kwamba wanataka kutuzunguka. Na wakati mimi ndo nataka urais, unacheza nini? Mwacheni Lissu jamani. Kama nyewe mnachezeana lafu kiasi chote hicho jamani, sisi kazi ni kufurahi na kucheka. Na huwezi kumpangia mtu kwenye kifo cha mtu acheke au alie. Huwezi ukampangia kumamako zenu mbwa nyinyi. Kenge jamani. Vinauana hatari. I say, yani binadamu sasa hivi hakuna binadamu kabisa. Anakuambia ni mimi nikose urais, nikose kuwa rais wa Tanganyika akawa chini yangu wa matako. Wewe Makonda unafirwa mbele na nyuma, wewe unafilana. Na nikwambia unafilana na mwingine huyu nani? Huyu Kenani. Kenani wanafilana na Makonda, Kenani. Kanani wanafilana na Makonda, huyo Baba Levo wanafilana na Makonda. Huo ndio ukweli kabisa. Wanafilana jamani. AKA wanapigana miti. Si mnanielewa? Sasa kila mtu kashachagua watu wake. Wewe bwana utakuwa mtu wangu, sitasimama hapo. Yaani kashawapanga kabisa, simama. Kila mtu anapanga watu wake. Shia. Mwigulu akapigwa kijembe pale. Kwamba unataka urais, na kapiga pale Mwigulu kwa sababu Mwigulu anataka urais. Haya. Aliyekuwa anamtaka msimamie ndio huyo kashatangulizwa mbele za Mwenyezi Mungu. Na yule Mwenyezi Mungu ampokee, yule anaingia motoni moja kwa moja kwa shetani. Kwa sababu ni kilanga. Alikuwa kilanga. Ameona mtoto wake alivyokuwa amevimba mashavu kama panya buku. Huyu Lukuvi. Mbona mtoto wa Lukuvi Kakenge. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Tulieni dawa iwaingie. Tulieni dawa iwaingie. Walioenda South Africa na madawa kulevya ni Tale Tale, walijipeleka kule kama kwa ajili ya hiyo Dar City. Dar City hiyo ambayo ni timu ya kikapu inamilikiwa na Mzenji. Mzenji ndiye anasimamia madawa yote ya kulevya, kuvusha kupeleka wapi, ni ya madawa kulevya Kikwete na Samia. So pamoja na Makonda. Walioenda South Africa na kupeleka madawa kulevya ni Baba Levo, Harmonize, Wanu pamoja na Tale Tale. Hao ndio wameenda madawa kulevya, wameenda kama kujifanya wanashangilia mpira. Na ndio maana waambia siku zote Harmonize kwa nini anashinda Ikulu? Harmonize hata sasa asipofanya muziki yuko vizuri. Mfuko wake uko safi kabisa. Kupewa bilioni kadhaa kwamba hizo hapo bwana chezea sio shida zake. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao naweza nikawaambia. Au maharamia madawa kama mnavyojua hawana kitu, wanafanya vitu vya ajabu. Hao watu wameenda na madawa kulevya South Africa. Wanu mtoto wa Samia, Mzenji mtoto wa kufikia wa Samia, Baba Levo, Babu Tale, Harmonize. Hao watu ndugu zangu wamepeleka ganda South Africa midawa ya kulevya. So ndio hivyo. Wamesafisha madawa hayo kupitia hiyo timu ya Dar City. Hata walivyoenda Morocco, unakumbuka alienda mpaka nani? Paul Makonda. Ile ni madawa na pesa wanachukua. Na ndio maana wamemweka kwenye kitego hicho. Wamemweka hapo kwamba yeye pamoja na Mwana FA, Mwana FA anajua kila kitu kuhusu madawa kulevya na nini. All of the shit wanajua. Kwa hiyo wana watu wao wanaowatumia. Harmonize yuko very easy, yuko very humble, ndio hivyo anatumika sana. Niliwaambia pia kuhusu na Ommy Dimpoz, niliwaambia kuhusu Marioo wa Paula, niliwaambia. Na ndio maana umeona ile, ndio maana akaambia kwamba wewe kinachotakiwa Harmonize rudi kwa Kajala. Sababu sisi tumtumia Marioo. Alafu na Kajala mkiwa pamoja pale wote mtakuwa mna nini? Inapendeza zaidi. Kwa hiyo kwa hii Ikulu tukatuma kupeleka vitu vyetu, na beba mzigo na beba mzigo, maisha yanaendelea. Wanawake zenu wananemeka. So ni pale kwamba ile kapo imerudiana kwa kwamba tunapendana sana. Ni midawa ya kulevya wanayosafirisha kwenda Kenya, kwenda South Africa. Ukiona ametoa mguu ameenda wapi Zanzibar.
Lazima sijui tena ipo midawa ya kulevya mingi. Hivyo. Yes, that I can say. Mlijua hivyo Watanganyika. Kwa hiyo tuna serikali ambao ni maharamia, ambao hawafai, wadanganyifu, waongo, madawa kulevya, wauaji, mafirauni. Na ndio maana huyu kaja kutamka tu kwamba kuna urais 2030 na bado hata miezi 6 hawana. Kama nilivyowaambia, ameshaahidiwa Paul Makonda, kijiti cha Samia anaachiwa yeye, ili waendeleze madawa yao ya kulevya, waendeleze mauaji na kuendelea kutubamaza Watanganyika. Lakini I'm telling you guys, mwisho wenu umefika. Mwisho wenu umefika. Hii ni laini nyingine. Yaani laini zote mlizopita zote walizokuwa mnabamazana mtandaoni, mimi ni OG mwanaharakati na napigania taifa langu. Kwa hapa huu mziki nawaambia kina Ridhiwani, nawaambia kabisa wewe Salima Kikwete, huu mziki ni mwingine. Yaani katika pote mlikopita, katika wanaharakati wote mnaoona mia, hii ni namba 1. Na nitawabamanza. Huo ndio ukweli. Tulieni hivyo hivyo, dawa waingie na mabomu yenu yanakuja.